Jeshi la polisi katika mkoa wa Manyara limeeleza chanzo cha vifo vya wanafunzi wawili katika chuo kikuu cha sayansi cha teknolojia cha Mbeya kuwa ni uvutaji hewa chafu wakiwa mgodini Mererani katika wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara. Wanafunzi hao wa MUST wamefariki dunia kwenye machimbo ya madini ya Tanzanite walikokwenda kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Akizungumza na gazeti la Mwananchi kuhusu vifo hivyo, kamanda wa polisi katika mkoa wa Manyara George Katabazi amesema tukio hilo limetokea majira saa 12 siku ya Julai 24 mwaka wa 2024. Kamanda Katabazi amesema wanafunzi hao wamefariki dunia kwenye machimbo ya Kitalu D kwenye mgodi unaomilikiwa na kampuni ya Frononi Mining and Company waliokuwa wakipata elimu ya miamba ya Tanzanite kwa vitendo. Amewataja marehemu hao kuwa ni Maulidi Omari ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili na Jiveni Machunde mwenye umri wa miaka 25, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu hicho. Kamanda huyo amesema chanzo cha vifo vya wanafunzi hao ni baada ya kuvuta hewa chafu wakiwa umbali wa zaidi ya mita 250 kutoka katika eneo salama walilopaswa kuwepo. Ameongeza kuwa miili yao imehifadhiwa katika kituo cha afya cha Mererani kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mmoja kati ya jamaa wa marehemu hao, John Ezekiel, amesema kwamba Malunde ni mwenyeji wa Bunda katika mkoa wa Mara na Omari ni mwenyeji wa Arumeru katika mkoa wa Arusha. Wamefariki wakiwa wadogo. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwani siku hiyo walienda eneo ambalo hawakupaswa kwenda na kufariki kwao dunia kuvuta hewa chafu imetokana na uzembe huo. Awali uongozi wa MUST umekiri vijana hao kuwa ni wanafunzi wake na kuwa walikwenda Mererani kwenye mafunzo kwa vitendo. Hata hivyo hawakueleza zaidi kuhusu tukio hilo wala chanzo chake. Katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Arusha linamsaka mtu mmoja anayejulikana kwa jina moja tu la Michael ambaye ni baba wa watoto wawili wanaodaiwa kupotea Arumeru katika mkoa wa Arusha, akituhumiwa kuhusika na tukio hilo. Hayo yamebainika baada ya kusambaa kwa taarifa za kupotea kwa watoto wawili ambao wanasoma katika shule ya msingi ya Olosiva iliyopo katika maeneo ya Arumeru mkoa wa Arusha. Watoto hao walipotea Julai 24 na taarifa zilianza kusambaa baada ya kutoonekana ndani ya saa 24 kama ilivyoelekezwa na jeshi la polisi. Kamanda katika jeshi la polisi katika mkoa wa Arusha SACP Justin Masejo amesema kwamba kuwa katika upelelezi wa awali wamemshuku baba wa watoto hao kuwa huenda anahusika na tukio hilo. Bado upelelezi unaendelea wa kuwapata watoto hao, lakini kwa hatua za awali tunamtafuta baba yao kwanza kujiridhisha, baadaye tutatoa taarifa iliyokamilika, amesema kamanda huyo. Amesema sababu ya kumshuku baba huyo ni kutokana na kujirudia kwa tukio hilo kama ilivyowahi kutokea mwaka mmoja uliopita. Tunamshuku baba huyo kwa sababu si mara ya kwanza watoto hao kudaiwa kupotea, amesema kamanda. Mwaka jana watoto hao walidaiwa hivyo hivyo kupotea na katika kuwatafuta tukawakuta wako salama na baba yao katika wilaya ya Karatu. Hivyo kwa sasa tunashuku kuwa itakuwa hivyo hivyo, amesema kamanda. Akizungumzia tukio hilo, mama wa watoto hao Elizabeth amesema hata yeye amepata taarifa za minong'ono kutoka kwa watu wa karibu pamoja na ndugu wa aliyekuwa mume wake kuwa baba yao amewachukua na kuvuka nao kwenda nchini Kenya. Kwa taarifa ilionekana baba yao ndiye kuwachukua na kwenda nao nyumbani kwao huko Kenya anakoishi kwa sasa, baada ya mimi na yeye kutengana, alisema Eliza. Elizabeth ametumia nafasi hiyo kuiomba serikali kumsaidia kurudisha watoto wake, kwani hawezi kuishi nao mbali. Badala yake watatengeneza utaratibu wa wazazi wote wawili kuwaona watoto hao. Mimi ninachoomba nisaidie watoto wangu warudi, na kama atakuwa anataka kuwaona basi hatachukua kipindi cha likizo na kurudisha kwa ajili ya shule, lakini siwezi kuishi bila watoto wangu. Mmoja wa majirani ambaye hakutaka kutaja jina lake amesema wawili hao walishindwa kuelewana kwa muda mrefu baada ya kupata mtoto wa pili, hivyo kila mmoja kuishi kivyake bila mawasiliano. Baba wa watoto amekuwa akiomba hata kuwachukua watoto wake kipindi cha likizo akae nao, lakini mama amekuwa akikataa. Nadhani ndio sababu amekuwa akiwaiba kwa nia njema ya mapenzi kwa watoto wake na kuwarudisha, anasema jirani huyo.
Awali akizungumza na gazeti la Mwananchi, Elizabeth alisema aliagana na watoto hao na kuwapandisha daladala kwenda shuleni, lakini hawakurudi, na alipofuatilia shuleni ilibainika pia hawakufika, hivyo akatoa taarifa katika jeshi la polisi. Na katika taarifa nyingine, hapo hapo katika mkoa wa Arusha, tunaambiwa jeshi la polisi katika mkoa huo linamshikilia Dominiki Midurieke mwenye umri wa miaka 32 katika tuhuma za kumwingilia kijana wenye umri wa miaka 32 kinyume na maumbile. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi katika mkoa wa Arusha Justin Masejo amesema kuwa polisi inafuatilia kwa undani kuhusu tukio hilo. Hilo tukio nimelisikia tu juu juu na nadhani kuna mtu kama huyo anashikiliwa katika kituo. Ngoja askari wangu wanafuatilia, tutakachokifanikisha kupata nitakujulisha zaidi. Akisimulia tukio hilo, kijana huyo amesema kuwa usiku wa Jumatatu ya tarehe 22 majira ya saa 5 usiku alikuja mtuhumiwa na kumgongea mlango wake huku akimwomba kumsaidia kusukuma pikipiki yake kuelekea chumbani kwao. Wanasema huyu mtu anaishi mtaa wa pili, akaja kuomba nikamsaidia kusukuma pikipiki yake hadi nyumbani kwao kwa madai kuwa anaogopa kuiwasha itatoa mungurumo, ameeleza kijana huyo. Bila kujua madhara ya mtuhumiwa, kijana huyo amesema kuwa ilibidi atoke ili kwenda kumsaidia, hivyo wakaongozana kuifuata pikipiki anakwambia iliyokuwa pembeni ya nyumba ya mtuhumiwa, lakini hata hivyo walipofika hakuiwasha. Hivyo tulivyofika nikataka kusukuma pikipiki yake, akaniambia subiri kwanza, njoo nisaidie kuhesabu hizi pesa ambazo nimepewa kwenye kikoba ili tugawane kwenye mifuko isipotee, nitakugawia, alisema kijana huyo. Amesema baada ya kuingia ndani ya nyumba hiyo, mtuhumiwa alifunga mlango wa grili na kufuli kwa madai wasivamiwe, na alitandika mifuko iliyokuwa pembeni na kutoa hela kisha kuanza kuzihesabu. Nilivyoingia akasema ngoja nifunge mlango kuepuka kuvamiwa. Nikashangaa ametoa kufuli na kufunga mlango, kisha akatoa pesa, tukahesabu kiasi cha shilingi 330,000, akaweka pembeni, akavua nguo, akaniambia anahitaji nimuingilie. Nilishtushwa na jambo hilo, nikakataa, nikaanza kumwomba msamaha kwa kuwa mimi ni kiongozi wa vijana kanisani, lakini alizidi kunitisha tena. Akavunja moja ya chupa iliyokuwa kwenye nyumba hiyo na kunitishia kuniua. Amesema baada ya vuta ni kuvute, huku wakipambana, alimzidi nguvu na kufanikiwa kumvua koti pamoja na suruali na kumfunga nayo mikononi pamoja na miguu. Baada ya tafrani za muda mrefu aliniambia, sasa wewe utaniaibisha kwa kwenda kunitangaza mimi kwamba ninajihusisha na michezo hii, hivyo nitakuingilia wewe, amesema kijana huyo. Akizungumzia tukio hilo, baba mkubwa Matayo Moleli amesema kuwa mtuhumiwa huyo mwenye mke pamoja na watoto wawili amedhalilisha kabila la Kimasai ambalo ni makosa makubwa. Hii aibu ya mkosi, tunaomba serikali itusaidie kumwadhibu mtu huyu. Amesema kuwa katika kutaka kuficha tukio hilo, mtuhumiwa akishirikiana na mama yake wametuma wazee kuleta ng'ombe, kondoo pamoja na kreti mbili za soda kuomba msamaha kimila, lakini familia hiyo imegoma na imeiomba serikali kuchukua hatua kali. Mjomba wa kijana mwathirika katika tukio hilo, Lameck Sitiani, amesema kuwa kwa sasa kijana huyo amepata madhara kutokana na tukio hilo.